Diamond Platnumz afurahishwa na urafiki ama ukaribu wa baby mamas wake, namzungumzia Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Unafahamu kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz ambao wana ushirikiano mkubwa na urafiki wa karibu basi ni Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Hata vile Tanasha Donna alivyoondoka kipindi cha kati hapa tulikuwa tunaona namna ambavyo ana comment makopa kopa, watu wakawa wanajiuliza kwamba hawa watu urafiki walianza lini? Lakini Tanasha kuna siku alituambia kwamba yeye urafiki na Hamisa Mobetto alianza muda mrefu tangu hata yeye hajaondoka kwa Diamond Platnumz. Kuna siku alihitaji kuvaa akahitaji Hamisa Mobetto ndo amvalishe. Kwa hiyo mawasiliano ndo alianzia hapo. Kwa ni watu ambao wanasapotiana kwa vitu vingi sana, mpaka Hamisa Mobetto akawa anasema mimi nitamleta mtoto huko. Ilikuwa ni birthday ya Nasibu ya mwaka jana, alisema nitamleta kaka yake huko, lakini tukaona hakuweza kwenda. Mapema kabisa mwaka huu hapa tukamwona Hamisa Mobetto ameweza kwenda kule Kenya, na alipofika kule kuna picha ambazo alizipiga akiwa na Tanasha Donna, jambo ambalo kuna watu liliwafurahisha, huku wengine wakiwa wanasema jamani, haya maisha mnayaweza nyie tu, sisi hapana. Hivi kweli watu mshare na nilea moja, yani muwe watu mdeti na mtu mmoja alafu baadaye muje kuunganika? Watu wakawa wanasema mbona inawezekana, afadhali hata mmoja wao angekuwa bado na mahusiano na yule mtu ndio ingekuwa shida, lakini sasa hivi kila mmoja yuko na mambo yake, kila mmoja ame move on upande wake. Inakuwaje wasiwe marafiki jamani? Sasa uadui ni wa nini? Mpaka wengine wakawa wanamplease Zari na yeye aweze kuonyesha ushirikiano. Watu wanatamani hata siku moja waonekane wa mababy mamas wa Diamond Platnumz kwenye picha moja au maex wote tumuone pale Wema Sepetu, Zari hivyo. Nasema Diamond amefurahishwa kwa sababu ya hiki ambacho kimeonekana kwenye peji fulani hivi ya Mbu UG. Bila shaka hii ni peji ya udaku ya huko Uganda, kwa sababu hata peji za I mean kodi fulani za Zari huwa tunazipata hapa, lakini 2 weeks zilizopita aliweza kushare video ambayo ilikuwa inamuonyesha Hamisa Mobetto na Tanasha Donna walivyokutana kule Nairobi, Kenya. Hamisa alivyoenda kule alipost hiyo video, then huyu akaandika kwamba nothing to see here, just Diamond Platnumz baby mamas Hamisa Mobetto and Tanasha sharing a light moment. Kwa anasema kwamba hakuna chochote ambacho kinaonekana hapa zaidi ya Diamond Platnumz, yani mababy mama wa Diamond Platnumz ama wazazi wenza wa Diamond Platnumz ambaye ni Hamisa Mobetto na Tanasha wakiwa wana share light moment, yani wakiwa wana enjoy pale, na ni kweli siku ile walifurahi kweli kweli. Wengine wakasema da, mimi siwezi jamani mambo haya kweli kabisa. Wengine wanasema tungekuwa bongo hapa, yani tushazoea kupigana pigana, haya mambo sio yetu kabisa. Sasa Diamond alichokifanya ni ameenda kucomment makopa na marozi rozi kwenye ile posti ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto iliyopostiwa kwenye hiyo akaunti hapo. Hey, I say ni jambo la kushangaza, hata mimi sikutarajia kama ingeweza kuwa hivi, lakini Diamond Platnumz inadhihirisha kabisa ni mtu ambaye anapenda sana mabibi mamazi wake waweze kuelewana ama wawe watu fulani hivi ambao hawana chuki, yani wapendane, kwa sababu end of the day watoto wao wote ni ndugu. Kwa unavyotengeneza chuki kwa mama wa mtoto fulani, ukizingatia na mtoto wake na mtoto wako ni ndugu, yani hapo kuna matabaka ambayo unayaanzisha. End of the day utapandikiza chuki hadi kwa mtoto kwamba umemwona yule sio ndugu yako, kama ukimwona yule, yani hivyo. Kwa hiyo watoto watachukiana na wao wakati ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo Diamond anapenda hawa wazazi waweze kuwa sawa, kwa sababu wakiwa sawa wao na hata watoto pia watakuwa sawa, na ndio maana Hamisa Mobetto alikuwa na shauku sana ya kumkutanisha Dylan pamoja na mdogo wake yule nani, Nasib, mtoto wake, kwa sababu akitoka Dylan ndo anaingia Nasib. Iko hivyo jamani, mambo ni mengi kweli kweli, alafu muda ni mchache. Diamond alichokifanya hapa ni ameweka kopa, alafu kati akaweka ua la rose, alafu akamalizia na kopa. Ameshindwa tu kuandika kwa maneno, lakini hata hizi emoji inaonyesha ni dhahiri kabisa anavyofurahia na amependa urafiki ama uhusiano uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Kwenye comments hapa replies ni nyingi sana hapa, kila mmoja akiweka replies yake. Kama huyu hapa anasema, oh, Diamond Platnumz be my Valentine. Jamani, watu wanajipetisha petisha huko. Huyu anasema salute man, your pen writes in every girl looks in East Africa, you have made us proud. Yani anampongeza Diamond Platnumz kwa sababu peni yake imeweza kuandika kwa kila mwanamke wa East Africa. Yani East Africa nzima bado kidogo tu imalize. Uganda kuna product kule.
Kenya kuna product, Tanzania kuna product hivyo. Huyu hapa akamwambia Diamond Simba, mwingine akamtaja hapa Diamond na kuweka vimoji vya mafaya. Huyu hapa anasema kwamba Diamond, this is Africa, Muko is here. Huyu anasema two missed calls 2 years ago that I received, just call now. Jamani. Huyu anasema kwamba mwingine alicomment hapa akasema Diamond Platnumz enjoyment lion. Yes, huyu hapa alicomment akasema hawa mademu unakosaje kuwa misi. Huyu anasema Diamond hadi raha, kwa hiyo ndo hivyo. Ni kitu ambacho watu wamekipenda sana. Huyu anasema this is how it's supposed to be. Yani kwamba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Mabebi mama wapendane, lakini pia hata wewe baba mtu upende kabisa hawa watu wakipendana, sio kwamba unakuwa ni chanzo cha kuanzishia mgogoro ama chuki. Huyu hapa anasema add the third one in the next video then I will understand that life has balance. Aha, jamani, anataka aunganishwe pale na Zari. Mwingine alicomment huku, yes, huyu anasema ukizaliwa mwanaume raha. Huyu anasema kwa hiyo kafurahi. Sasa hiyo issue bana, ukiachana na huko kwenye hiyo page tayari imeshafika Bongo. Mapema kabisa wabongo wameweza kuiposti, japokuwa ni issue ya 2 weeks, yani wiki mbili zilizopita pale Tanasha Donna alivyokuwa, I mean Hamisa Mobetto alivyoenda Nairobi. Lakini wabongo wameenda kuinyaka hiyo kitu leo. Sio kwamba hawakujua, ila hawakujua kama Diamond Platnumz ameweza kuachilia pale comment yake. Kwa hiyo kwenye comment huku imefika huku post imefika kwenye maudaku na imewekwa kikaoni kwamba jamani Diamond Platnumz ameweza kucomment pale kwenye ile post ambayo inaonyesha mababy mamas wake wakiwa pamoja. Huyo anasema Misa na Tanasha hawataki shobo la baby daddy kabisa. Mwingine akasema ukizaliwa mwanamume raha. Mwingine akacomment akasema jamani. Huyo anasema sisi maskini sasa tungepigana hatari. Yamaanisha kwamba sisi maskini yani hapo ngumi zingelika. Yani kwamba mabebi mama tumezaa mwanaume mmoja afu tuwe marafiki. Wakati mkipishana tu hivi hapo ni mafumbo, kama ndo naishi naye mtaani karibu basi utaweza kuplay hata taarabu tena kwa sauti kubwa zaidi. Utafikiri ameshawahi kukukwanza. Na ndio maana wengine wanasemaga Tanasha pamoja na Hamisa wana haki kabisa ya kuwa sawa, kwa sababu hakuna mtu aliyemkanyang'anya mwenzie tonge mdomoni. Kila mmoja alienda kwa Diamond kwa wakati wake. Ukizingatia hakunaga ile serious relationship ama special kabisa ya Tanasha, I mean ya Hamisa pamoja na Diamond. Hamisa alikuwa kama ni kamchepuko fulani hivi. Ila issue ipo kwa Zari. Issue ipo kwa Zari na Hamisa Mobetto hapo, sijui tufanyeje watu waweze kuelewana. Mpaka nauliza hivi siku kwa mfano Diamond akaenda kumpeleka, yani akawachukua watoto akawapeleka kwa Hamisa Mobetto kustay, yani kukaa siku chache tu, ama Diamond akamchukua huyu Dylan mtoto wa Hamisa akampeleka kule South Africa. Zari anaweza akaishije nao hawa watoto? Ni kwamba anaweza kuishi kweli na mtoto wa Hamisa Mobetto? Hiko ndo kitu ambacho huenda Diamond anakifikiria sana, ndio maana anapenda hawa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto walivyoungana kiasi hiki. Ukienda kwa upande mwingine, wewe unasema huyu si ataachwa na Zuhura sasa akianza haya mambo. Vile Tree na Hamisa na ni Zuhura milioni 1. Sijajua amaanisha kitu gani, lakini issue nzima ndivyo ilivyokuwa jamani. Diamond amependa zaidi, yani amefurahishwa na haya mambo. Hakuna baba yoyote ambaye atachukizwa, labda wale ambao nao sijui utakuwa na akili gani, lakini kwa upande wake Diamond amependa, limempendeza hili jambo la Tanasha kuwa na ukaribu na Hamisa Mobetto, baby mamas wake, na ameweza comment makopa hapo akiwa anaonyesha kupenda. Drop comment yako hapo uniambie unafikiri Diamond anapaswa kuendelea kuwa hivyo ama hapaswi kabisa kushabikia haya mambo. Utaniambia hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia mara kwa mara. Usiache kushare, kucomment na kulike. Mary Joseph ni.